Akisha jiko sina. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, njia yangu iwe ndefu. Isaya kuja upiga hapa magoti. Isaya na Bwira maana kuja upiga hapa magoti. Oh, kwake Yesu nasimama.
Ye mwamba ni salama, ni ye mwamba ni salama, ye mwamba ni salama.
Yesu anasema nikuombee. Unajua baba amenishuhudiaje? Kuna inaitwaje? Kuna spider. Yaani hii nyumba ya spider. Hii nyumba ya spider. Roho Mungu ananishuhudia imekuziba sehemu ya masikio, imekuziba kama neti sehemu ya masikio. So najaribu kuitoa lakini haitoki. Then Roho Mungu ananishuhudia kwamba imekuja ikasimama spider yenyewe juu yako. Maana yake ni hii, uchawi umekuletea shida. Roho Mungu anasema hivyo, uchawi umekuletea shida, maisha yako yamekuwa magumu na yataendelea kuwa magumu. Alafu kuhusu kukaa ama kuoa na kukaa na bibi itakuwa shida. Asema Roho wa Bwana, shetani mbinu zake riswa. Oh Yesu Kristo mwana wa damu, shetani mbinu zake riswa. Narudia tena kwa anga ya imani, shetani mbinu zake riswa. Roho za giza, roho za kishetani, roho ambazo simama kinyume masia, nami nakataa kwa msalaba wa Yesu, katika jina la Yesu riswa. Baba yangu anisaidie. Unajua kuna mambo ambayo nafuatilia kwako, uchawi umeozingira, that's why I'm nakuizinisha, hakuna amani. Hivyo ndivyo Roho Mungu anasema. Baba anasema hivyo, maisha ya nyumba kuoa na kuoleka itakuwa shida, uzao itakuwa na magonjwa, maana isha kuziba. Alafu katika familia yenu hamtaelewana na mambo yenye ambayo Roho Mungu ananishuhudia sherehe, hamtaelewana. Baba anasema niombea Isaya. Isaya ni wewe, na kuombea. Unanisikia? Si wakufungulia njia zako. Umejaribu mambo mengi yamekushinda. Si leo hii wakufungulie. Muombe Bishop.
Asante, tuamini kwa ajili yake.
Inua mikono juu na kila mmoja umeinulie mkono kwa damu ya Yesu, ili hili pepo lisiondoke likafuatana nao.
Asante baba yangu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu, wewe ni mtakatifu. Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni, naweka kwa mikono zako siku ya leo. Angalia ni mtoto wako anakutafuta siku ya leo baba yangu, lakini kuna anga inakuja inaleta mateso kwake. Angalia kuna anga za wachawi baba yangu. Angalia kuna anga inakuja inaleta mateso kwake, lakini siku ya leo navaa viatu ya Petro baba yangu, ili ipate nikemee hizo anga baba wa mbinguni. Nasema ondoa hiyo anga mbaya Jehova, ondoa anga mbaya baba wa mbinguni, ondoa anga mbaya za wachawi, ondoa anga mbaya za kila aina. Ondoa mara ya kwanza baba yangu, ondoa mara ya pili baba wa Israeli, ondoa mara ya tatu Roho Mtakatifu, ondoa baba wa mbinguni, ondoa, ondoa mara ya nne baba yangu, ondoa mara ya tano Jehova, ondoa mara ya sita baba yangu, ondoa mara ya saba Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante, wewe ni Mungu. Funika na damu yako Jehova. Zingira na malaika zako baba yangu. Letea amani kuanzia leo. Akuwe na amani Jehova. Sante Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi. Oh, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, Sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi. Oh, kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana mbinguni, kuna makao mazuri sana mbinguni, kuna shetani mbinu zake rizwa. Isaya, usike neno la Mungu. Nimesikia sauti ya Mungu ikisema, Isaya, neno la Mungu linasema Mungu amekushikia hapa. Nyota yako na baraka zako ziko hapa. Huyu dada ambaye unatoka Kitengela, hebu kuja upiga hapa magoti. Njoo upiga hapa magoti. Wakuombea wewe. Isaya, umefungwa neema kubwa. Piga hapo magoti wakuombee. Alafu wakuaminie sana. Yesu Kristo akupe kibali. Kwa sababu Baba amenituma mpaka Ukambani. Jehova, ninapoomba Baba ananishuhudia umesimama kwa mwamba, kwa mawe tu pale Ukambani, lakini unaangalia boma lenu chini. Unaangalia, yani uko juu unaliangalia hivi. Then unajiuliza maswali. Roho Mungu anasema hivyo ya kwamba muiaminie. Na kilichomaliza baba yako ni pepo ambalo linazunguka mpaka hiyo chupa iende itolewe. Na hiyo chupa mwenye ataitoa lazima afanyiwe dhabihu na sina biashara. Yeyote atakayekubali kwenda kutoa hiyo chupa na asipochunga hatarejea kwa amani mpaka kwake. Hatarejea kwa amani mpaka kwake. Kuna mama, kuna nabii fulani alikufa Kawangware. Mungu alinipa maono kama ni mwezi mmoja. Huyo nabii Mungu alinionyesha nabii anaenda kufa mkubwa, na wakafuatana manabii kadhaa. Nikasimama nikamwambia Mungu tusamee tu, tusamee. Baba akasema atakayewazika watakufa. Watu walikufa ngapi? 6. Yaani siku moja wanakufa 6. Kwa sababu niliwaambia wangekuja hapa niwaeleze kitu chenye baba alisema wafanye. Watu wanapuuza. Walikufa 6. Walikufa 6. Walikufa 6. Mpaka waende watoe ile. Ni chupa ingine imejivimba kama hii kitu. Lakini inaonekana mpaka ndani. Although sasa imekaa juu ya mchanga. Mwenye anachimba lazima achimbe vizuri, asipasue. Hawezi rudi kwa sababu hiyo uchawi ilimaliza baba yako. Namba 2, mizimu ambazo maroho zenye ziko pale ndio zinaondoka zikaanza kutesa, kuchuma watu mwili na kujikuna mwili, na wengine kusikia vitu zikiongea. Na hili jambo ndio hiyo spirit inapokuja zinatamani kuingia kwa mama, kwa mtoto, kwa nani. Ndio sababu zinakuja zinakushika. Unataka kuanguka, unasikia ni kama unataka ku faint, unasikia ni kama unataka kuzimia. Ni hapo baba yake anaijua, mama anaijua. Ndio chanzo chake kiliua babako. Kiko kwa boma, umesimama kwa mlima, yani kwa mawe, lakini unanionyesha ukishindwa utafanyaje? Amini Yesu Kristo. Inua mikono yako. Hapo tu ndio mtasaidika boma. La sivyo mtazikana. Vile watu wamekufa, mtazikana hivyo. Asema Roho wa Bwana. Bishop, nataka umwaminie. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Muangalie katika hiyo neema Yesu.
Asante, tuamini kwa ajili yake. Baba yangu Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia na kuita kulingana na maandiko, Baba wa mbinguni. Ukainena kwa maandiko ukasema tukuite utaitika. Angalia na kuita kwa ajili ya huyu dada, Baba yangu. Angalia mateso yale wanapitia kwa nyumba zao. Angalia mateso zile zinainuka kwa ajili ya maisha yake. Hiyo mateso, Baba wa mbinguni, siku ya leo. Hiyo mateso, Roho Mtakatifu, siku ya leo naisimama kwa anga za mbinguni ili nipate nikataa hizo anga, Jehova. Angalia ni anga za wachawi, Baba yangu. Angalia tunaitembelea boma zao. Angalia tunaitembelea boma zao. Tunaenda kuharibu anga zote. Anga zote za wachawi, Baba yangu. Naikamata kwa hiyo anga. Naikamata, Baba wa mbinguni. Nasema ondoa, Baba yangu. Ondoa, tumia moto ya mbinguni. Naitumia moto ya mbinguni. Naiondoa kwa uwezo. Mara ya kwanza ondoa. Mara ya pili ondoa. Mara ya tatu ondoa. Baba yangu, wewe ni Mungu. Leta amani kwa familia yao. Leta amani kwa watoto hawa. Leta amani kwa wazazi wake. Leta amani, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Uchukue kitambaa ya white. Enda tu, ikiwekewa mafuta, enda tu ambie mama yako ajipanguze hivi. Alafu na wewe Uchukue kitambaa ya red, uende kwa maombi kwa toba, ujiwekee kwa kichwa, uombe, alafu ujipanguze hivi. Maadui, wewe hukuroga mtu, wewe hukuchawi mtu. Kilichotendeka kisiwafate na sikiwasome kwa anga, lakini hatari zote zimeshindwa, lakini Yesu akupe kibali. Amen. Peleleza moyo wangu, usipopeleleza moyo wako utaenda jehanamu. Jamani, inua mkono, mpenda Yesu, inua mkono wako, nena tu neno moja kwa Bwana, mwambie Yesu akupe kibali. Na kama unaitwa Lavini, kuja upiga hapa magoti. Lavini ni nani? Lavini namjua karani. Lavini mwingine yupo. Baba Yesu ananishuhudia hivyo, nashindwa ni wewe? No, si wewe. Roho Mungu anakataa. Masiza ama Masiliza, eh? Unaitwa nani? Lavini nani? Ni wewe. Piga magoti hapo. Unasikia chenye Roho Mungu anasema? Ukiwa hapo unasikiaje kwa masikio? Tumbo lako la uzazi si safi. Tumbo lako la uzazi si safi. Aliyekuharibu anaitwa Jennifer Sanalia ama Sanalia. Sanalia. Na Roho Mungu alisema ukiwa ujombani. Wakati wa ujombani sijui ulienda nini ujombani? Ujombani. Madhara hapo yalianza. Baba Yesu anasema hauko na amani. Kuna spirit ambazo zinakukujia mpaka za kuongelesha. Una mikosi, giza limekufuata, unafuatwa na nyangumi, unafuatwa na umbwa, vichaka vipo. Chenye naona ni kwa vichaka. Kemea mandoto, kemea ndoto za harusi. Asikupeleke vizuri. Yaani asikupeleke mahali pazuri. Baba Yesu anasema kuna kijana ambaye pia atafungiwa jela miaka mingi. Mambo mengi yatafanyika kwa familia, hata matanga watu hawatakuwa wanaenda, maana hawatakuwa na chochote, watafungiwa nje. Mutateseka, mutaumia mbele siku nzuri. Sielewi mnashiriki wapi. Unaona kitambaa kama hiyo uko nayo, ndio ile vitambaa nasema badala ya kuchukua hiyo white, ile uko nayo, niko hapa na vitambaa vinafanana kama hiyo yako. Na hivi unaona vinalindwa, sijui viko wapi hivi. Ni kuonyesha kitambaa yenye nasema ndio kikuokoe na mabaya. Utapitia changamoto, ushapitia. Hii ndio kitambaa. Unafunga vizuri. Muliri muliri mangana mara ile kyuboni kumuronde muonyi mula. Oh haleluya buhani bunene bwa Yesu kurangiywe kuziye kumuronde mu kweli alimbi alimbi akuevukasu aranganga aranganga abandu bakristayo. Haleluya buhani bunene bwa Yesu kurangiywe kuzeye kumuronde. Oh alimbi alimbi akuevukasu aranganga aranganga abandu bakristayo. Haleluya buhani bunene bwa Yesu urangiywe kuzeye umuronde mu. Oh haleluya buhani bunene bwa Yesu urangiywe kuzeye umuronde. Oh alimbi alimbi akuebukasu aranganga aranganga abandu bosiza. Haleluya buhani bunene bwa Yesu urangiywe Yesu injira yanje yanje. Yesu injira yanje. Yesu injira yanje. Yenyanga kumenya nawe. Kweli Yesu injira yanje yanje. Yesu ni njia yangu. Yesu ni njia yangu. Nataka niishi nawe. Nawacha vyote naja naja. Nacha vyote naja. Nacha vyote naja. Baba nataka niishi nawe. Usiniache Bwana, Bwana. Usiniache Bwana. Usiniache Bwana. Nataka niishi nawe. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Usiniache Bwana, Bwana. Usiniache Bwana. Usiniache Bwana. Nataka niishi nawe. Ninakupenda Bwana, Bwana. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda Bwana. Nataka niishi nawe. La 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 la. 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 La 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 la. Kuna neema kubwa hapo nyuma. Wale walio na watoto wadogo kule tafadhali. Oh Baba usinitupe Bwana, Bwana. Usinitupe Bwana. Usini.
Nataka niishi nawe.
Shetani mbinu zake riswa. Dada siku nzuri. Hebu simama wakusaidie toba. Wa evangelist wako wapi? Mwokoeni huyu. Maana hata akiomba naona tu bado. Najaribu kuimba bado anavutwa tu kushorika. Najaribu kumuokoa lakini sioni. Jameni mnaharakisha mnaenda mbio. Simama, enda mbele za Bwana, mwambie Baba, na wewe mwenye umeketi unamwaminia Yesu wa Nazareti. Auliranga, auliranga ni moreva, auliranga, auliranga ni saba, auliranga, aulira. Akinyinyi wana worship, wana praise. Kweli ni auliranga, mami auliranga ni moreva, auliranga, auliranga ni saba.
Uliranga, auliranga ne muleba, uliranga, auliranga ne saba.
Baba auliranga, auliranga moyo kwanja, auliranga, auliranga ni saba.
Auliranga, auliranga ne muleba, uliranga, auliranga ne saba.
Baba, tubu. Ambia Yesu. Shetani mbinu zake riswa, riswa. Bishop muaminie. Wacha wakuombee.
Asante, tuamini kwa ajili yake. Baba yangu Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia ni mtoto wako naweka kwa mikono zako Baba yangu. Huyu mtoto Baba wa mbinguni, tazama maisha yake Jehova. Angalia maisha yake inapita kwa mateso. Hii ni mateso inakuja na waganga Baba yangu. Hii ni mateso inaleta na watu wabaya Jehova. Angalia inasukuma mabaya kwa watoto wako. Angalia inakuja inaleta vikwazo kwa watoto wako. Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, angalia na roho ya Elisha baba yangu. Angalia Elisha alikeuka, angalia watoto wa manabii Vibaya kwake, akakeuka akalani Jehova, laana ikashika juu yao. Angalia na lani wale wote wenye walisukuma laana juu yake. Angalia na lani usiku ya leo, na lani siku ya leo, na ilani baba yangu, nasema ondoa, ondoa anga mbaya, ondoa anga mbaya, na isanya kwa ianga, na iharibu baba yangu. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu, ondoa mara ya nne, ondoa mara ya tano, ondoa mara ya sita, ondoa mara ya saba. Asante baba yangu, leta amani, leta upendo katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Jiko iko. Mama, simama na mtoto wako. Dada, unasikia? Bidini yako. Mama, simama na mtoto wako mkuja. Ushike imani. Kuna watu wanasema nabii amevaa nini? Sini zangu. Sini zangu. Mimi nimesema mimi nakuanga nabii. Mimi si pastor. Naweza fanya kile Mungu amenituma kufanya. Hebu nieleze mtoto huyu alianzaje? Jiko iko wapi?
Huyu mtoto alianza
Akisikupati mama Mwisraeli. Yule mwenye nilisema usiku arudishe mtoto amemleta. Si akuja aniambie vile mtoto anaendelea. Oh, niletee huku dada. Hebu niambie.
Tulipotoka kulikuwa mwaka wa 2023, tulikuwa tumeenda midterm.
Una kibarua. Unasikia? Una kibarua. Unafaa nitakuongelesha baadaye.
Tulipotoka midterm, hiyo Monday ndio alianguka mara ya kwanza shule saa 8.
Nikueleze kile Mungu anataka ufanye. Yaani midterm mwezi wa ngapi?
After midterm kwa Samba
Last year.
2023.
Oh, amekaa na kuteseka from 2023
Yes.
mpaka saa hizi.
Yes.
Na mimi nawakanya. Mwende mfundishe watoto wenu. Ukiwa na mtoto kwa shule, njoo. Wacha mwenyewe akuje. Hebu nieleze vile aliendelea. Sasa umenyoa nywele sasa. Pigia Yesu makofi. Na wakati napeana vitambaa wewe ulikuwa wapi? Tena dadu hufai kunyoa hivyo, unafaa kunyoa ukiangusha nyuma. Wanaume ndio tunanyoanga hivi, vichwa ngumu. Wewe ungenyoa ukiangusha wapi? Tena umeharibu. Sasa nitakuvalisha kitambaa sasa. Mtoto mimi naona kanaendelea. Kako aje?
Anaendelea poa.
Ako aje? Ako aje? Ako aje?
Hali yake si mbaya.
Ulionaje kutoka maombi ya? Ilikuwa mkesha?
Eh.
Toto ulikesha. Njoo. Toto. Ah, wachana nayo. Kuja. Haya, nieleze vile amekuwa. Okay, nieleze tu haraka haraka. Mimi ongea tu. Yaani umeona tofauti gani, kanaendeleaje? Huyu na ni hivyo. Daktari Yesu alisema imeshindikana. Hapa ni Eden. Toto kuja unisalimie. Tuliketi na wewe hapa. Ndio. Ndio. Asante Yesu. Hata mdomo imeanza kuwa vizuri. Kako aje? Kalikula. Amekula.
Eh.
Amekula.
Eh, anakula.
Haja.
Anaenda haja
Mungu ni mwema.
kila wakati.
Kuanzia leo Mungu awe mwema kwako. Nina kibarua na nataka kumuona kila Jumapili mpaka akuwe praise and worship team yangu hapo. Sasa msalaba ni kwako. Mtasimamanga hivyo hata watu wenu, hata ukipata mtu Mungu akubariki. Sasa endelea. Endelea tena, nione tena Jumapili. Tena nione Jumapili. Kuna kitu ambacho tulitolea mtoto kibaya. Wewe huwezi kijua, lakini tulikivunja chote. Unaona ile jeneza nilienda kalia huko kwa mlima. Ulionako? Ulionako jeneza lenye nilikalia? Uliona wapi?
Hapa kwa screen.
Hapo.
Sasa nilienda kuteka nyara mauti ya kila mtu. Na nimechukua. Unajua hata wakati Yesu alikufa alisema nimeteka nyara kila mau. Enda utulie. Sawa? Na ukija hapa siku nyingine ukuwe smart hivyo, eh? Na usiangaliange TV, sawa? Hii ukiwa hapo. Unajua watu wengine wanaogopa. Hii TV iko tu hapa, sio nje. Haleluya. Alafu
Sasa tukaanza.
hebu kuja msichana, kuja. Kuja, ona, fata huku. Fata huku. Wacha mama wewe, wachana tu naye. Kuja msichana, kuja hivi. Ona. Kuja huku. Yeah? Yeah? Meanza mchezo hapa. Anapiga nanga? Anaweza kupiga? Alimwambia hata ndio sababu mmeogopa. Unajua nini? Tulia kwa jina la Yesu. Kiburi toka katika kuja. Kuja twende. Kuja twende. Fungua. Nikuombee naye. Niangalie mimi. Shika hii. Mama shika hivi. Shika tu hivi. Kuja twende. Nataka umoto wake vizuri kabisa.